Sikiliza, Ibrahim ana Mungu, Isaka ana Mungu, Yakobo ana Mungu, lakini Mungu wao ni huyu ni mmoja, ila aliwatokea kwa namna ya tofauti. Yeye Musa akaambiwa, sikiliza, mimi ni Mungu wa Ibrahim, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo, baba zako. Akaishiwa pumzi. Sasa leo hii unapozungumza Mungu wa Herman, Mungu ni huyo huyo. Ni jinsi gani Mungu amekutendea muujiza pale kwenye huduma ya mtumishi wa Mungu nani? Herman. Mungu anayemtumikia Mungu ndio Mungu anayemtumikia wewe. Musa anaambiwa, mimi ni baba yako, ni Mungu wako kama alivyo baba zako Ibrahim, Isaka nani na Yakobo. Full stop. Emsikiliza mwana wa Mungu. Uko hapo umeteseka kwa muda mrefu, uchumi wako ni mdogo, uchumi wako umeharibiwa, maisha yako hayaendi. Hebu leo nikupe imani kwamba Mungu atafanya kitu juu ya uchumi wako.
Amen.
Mungu atafanya kitu juu ya ndoa yako.
Amen.
Mungu atafanya kitu juu ya watoto wako.
Amen.
Mungu atafanya kitu juu ya kazi yako.
Amen.
Mungu atafanya kitu juu ya kilimo chako.
Amen.
Mungu atafanya kitu juu ya biashara yako.
Amen.
Kwa sababu gani? Mungu ameona machozi yako. Mungu ameona kilio chako, kudharauliwa kwako, kuteswa kwako, kutukanwa kwako, kusengenywa kwako, kusemwa kwako, kutengwa, kufukuzwa na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu leo anafuta machozi yako. Niko mahali hapa. Niko mahali hapa. Kupitia damu ya Yesu naifanya kuwa sadaka ya maisha yangu. Wewe Mungu unayajua maisha yangu, unajua kuteseka kwangu, unajua kuhangaika kwangu, unajua matatizo yangu, unajua kutengwa kwangu, unajua kusemwa kwangu, unajua manunguniko katika maisha yangu, unajua kila kitu. Ee Yesu, nisaidie. Unajua kuteseka kwangu katika ndoa, unajua kuteseka kwangu katika kazi, unajua kuteseka kwangu kwenye huduma, unajua kuhangaika kwangu kwenye biashara, unajua kuhangaika kwangu na watoto, unajua kuhangaika kwangu na magonjwa, unajua kuhangaika kwangu na huzuni, unajua kuhangaika kwangu na kila aina ya matatizo ndani ya familia yangu, unajua kuteseka kwangu, unajua machozi yangu, unajua kila kitu changu kibaya, unajua Bwana Yesu madhambi yangu, unajua makosa yangu, unajua kesi zangu, unajua matatizo yangu. Yesu, ingilia kati maisha yangu. Yesu, ingilia kati maisha yangu. Nahitaji kupata furaha, nahitaji kucheka tena, nahitaji kuinuliwa tena katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, inua macho yako, omba kwa Bwana, mwambie Bwana, wewe wajua maisha yangu. Bwana, wewe wajua kuteseka kwangu. Bwana, wewe wajua mawazo yangu.